Unapomzungumzia Lovleen Singh, watu wengi wanakupeleka moja kwa moja kwenye tamthilia ya Kulfi, kwani Kulfi imeshika vichwa vya watu. Mambo yamekuwa mazuri sana, hususani uigizaji wake. Lovleen ana uwezo wa kuigiza kweli kweli, kwani mambo ambayo anayafanya kwenye uigizaji watu wengi wametokea kufurahika nayo na wengine wakipelekea kumchukia, kwani wanafikiri kwamba yale mambo ambayo anaigiza ni ya kweli kweli, hususani kwenye Kulfi. Kwenye Kulfi amekuwa mtu mwenye roho mbaya sana na watu wengi wanamchukia. Ukija kuangalia kitakwimu kwenye upande wa ufuatiliaji wa mambo ya mitandaoni, watu wengi wanaonekana kukomenti vibaya kuhusiana na Lovleen, lakini ni wasanue kitu kimoja, ule ni uigizaji tu. Na kusogezea mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na Lovleen. Lovleen. Kwa wewe mgeni, fanya kusubscribe katika chaneli yetu, gusa katika kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetuunga mkono. Lovleen Singh, jina lake kamili anaitwa Anjali Danish Anand. Amezaliwa katika mji wa Mumbai, Maharashtra. Amezaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1992. Uraia wake ni India. Katika familia yake wamezaliwa watoto watatu na wote ni wa kike. Neha Anand, Jaya Anand, wote hawa ni familia yake. Katika familia yao wamezaliwa familia ya kitajiri, kwani familia yao ilikuwa na uwezo kweli kweli pale Mumbai. Baba yake aliitwa Danish Anand, mama yake akiitwa Panima Anand. Yeye Lovleen ana uwezo wa kuigiza, kuimba na kudensi juu ya jukwaa. Hivyo ni vitu ambavyo anaviweza kweli kweli na kuvimudu pale Mumbai na kuiweza kusonga mbele katika swala zima la uigizaji. Alianza kazi ya uigizaji mwaka 2017. Alikonga nyoyo za watu kweli kweli pale Mumbai na India nzima, kwani alikuja na Kulfi Kumar Bejwala. Mle alicheza kama Lovleen Singh. Kiuhalisia mambo yalikuwa matamu kweli kweli. Filamu ile pale ilisonga mbele na watu kumpenda sana staili ya uigizaji. Na baadaye akaja na kitu kingine kinaitwa Dhai Kilo Prem. Mle alicheza kama Actor Kapoor. Kiuhalisia aliua kweli kweli. Anjali alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana, kwani aliigiza vizuri na watu walizidi kumpenda. Anjali kiuhalisia ana uzito wa kilo 108. Hivyo inakuwa ngumu sana baadhi ya nafasi kupewa kwenye uigizaji, kwani ana umbile la ukubwa sana. Hivyo uzito wake yeye kama yeye anasema kabisa kwamba mimi najipenda mwenyewe, sijalishi watu watanionaje, japokuwa nina umbile kubwa, lakini nitawaonyesha uwezo wangu wa kuigiza. Kiuhalisia yeye katika familia ni mtu mwenye kiwango cha juu sana cha kuingiza kipato. Katika familia yake ndio wa kwanza kabisa kuingiza kipato, kwani anapendwa zaidi na anaingiza pesa nyingi sana kwenye upande mzima wa kazi zake. Mpaka sasa hajaolewa. Yeye kama yeye mpaka sasa bado hajaingia kwenye mahusiano ya kuolewa, kwani hajafunga ndoa kabisa. Kingine ambacho hakipendi ni kuonesha uwazi kuhusiana na maisha yake ya mahusiano. Mpaka sasa Anjali mpaka sasa hajaweka wazi kuhusiana na maisha ya mapenzi yake na mpenzi wake ambaye anaishi naye mpaka sasa. Licha ya kufikisha miaka 29, lakini mpaka sasa bado hajawa katika mahusiano ambayo ni public. Kwa hiyo yeye hajaonesha mahusiano ambayo yanaonekana kwa watu. Hata kama uingie katika ukurasa wake wa Instagram huwezi kukuta.
Akiposti picha ya mpenzi wake. Yeye anajipenda mwenyewe na anapenda mifugo kweli kweli, hususani mbwa. Nadhani ukienda kuangalia Instagram anaposti vitu mbalimbali, hususani akiwa anapiga picha na mbwa. Kwa yeye anapenda maisha yake, anapenda mifugo, pia ni mkulima ambaye anajijali sana. Kwa hiyo yeye kama yeye mpaka sasa hajaingia kwenye mahusiano. Baba yake mzazi alikuwa ni mwimbaji mkubwa sana pale India. Hivyo baba yake alikuwa anaingiza mkwanja mrefu kweli kweli. Hali hii hapo ilimpelekea baba yake kuuawa mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2001. Aliuawa bila kugundulika ameuawa na nini, kwani alipigwa risasi. Haikujulikana sababu kubwa ilikuwa ni nini, lakini watu walimvamia na kumuua. Kwa hiyo mwaka 2001 Lovleen au Anjali aliingia katika sekeseke zima la huzuni, kwani baba yake alikufa akiwa mdogo sana. Anjali anakadiriwa kuingiza pesa ndefu sana kwa mwezi, japokuwa mpaka sasa wapo kwenye makadirio. Mpaka sasa ana uwezo wa kuingiza dola milioni 1 hadi milioni 5 katika kazi yake ya uigizaji, utumbuizaji na uimbaji. Kiuhalisia Anjali ni mtu mwenye uwezo sana. Kwa hiyo anakadiriwa kuingiza pesa ndefu sana, kwani shughuli zake zinaonekana kweli kweli. Jina lake la utani au jina ambalo limeshika kasi sana ni Lovleen Singh toka mnamo mwaka 2018 baada ya kucheza Kulfi Kumar Bejwar. Alipokuwa akirushwa katika chaneli ya Star Plus, watu wengi walimkubali sana kwa uigizaji wake. Kwa hiyo watu wakambatiza kumuita Lovleen Singh. Kwa ukija kuangalia kiuhalisia jina hila hapo ndo limetamba kweli kweli. Hata sasa ukisema unaingia kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Lovleen Singh lazima umpate huyu mwanamdada Anjali. Kiuhalisia Anjali Anand ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo umaarufu ulimshika kweli kweli kwa jina la Lovleen. Amekuwa mtu wa kuongeza maarifa sana, kwani amekuwa ni mtu wa kusafiri mara kwa mara, na alisikika akisema katika interview zake kwamba mimi napenda zaidi uigizaji na pia napenda kuiongeza maarifa, na siwezi kukaa sehemu moja bila kutembea, kwani nikitembea nitaongeza maarifa zaidi. Na tunaona picha mbalimbali katika maisha yake. Hata ukiingia kwenye platform nzima ya Instagram utakuta picha akiwa New York, akiwa Marekani, akiwa university. Yaani kiuhalisia ni mtu mwenye uwezo wa kutembea na kujifunza mambo mbalimbali. Yeye kama yeye hapendi kunywa pombe, hapendi kutumia vilevi wala sigara, bali anapenda sana kula chakula. Chakula yeye ni kitu ambacho amekiweka kipaumbele sana, na ndio maana watu wengi wanajua sababu kubwa ya yeye kuwa na mwili mkubwa. Hivyo yeye ni mtu ambaye anapenda sana kupata chakula muda mwingi sana. Kwa hiyo yeye anapenda sana chakula kuliko vilevi ambavyo vinaweza vikamzuru zaidi. Kwa hiyo yeye kama yeye anapenda sana kula chakula kizuri mara kwa mara. Baada ya kucheza Kulfi Kumar Bajwala, watu wengi walianza kumtafsiri vibaya, lakini kiuhalisia Lovleen au Anjali sio mtu mwenye roho mbaya kama watu wanavyofikiria. Ni mtu mwenye roho nzuri kabisa, na ni mtu ambaye anajali utu tofauti na watu wanavyofikiria, na pia ni mtu ambaye anatenga muda mwingi sana kufanya ibada. Kwa hiyo ni kusanue kitu kimoja, yeye si mtu mwenye roho mbaya kama watu wengi wanavyomfikiria. Nasisitiza, sio mwenye roho mbaya. Kiuhalisia ni mtu ambaye anajali na mtu ambaye anawapenda sana watu, na ni mtu ambaye anajitoa kwenye misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwapa wale watu wahitaji.
Kwa hiyo yeye kama yeye ni mtu mzuri kabisa. Lovely Singer. Nimewaletea matukio machache ambayo yanamuhusu Lovleen. Anjali Danish Anand kiuhalisia yeye ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa uigizaji. Tumeona mambo 10 usiyoyajua kuhusiana na Lovleen. Lovely Singer. Kwa wewe mgeni, fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazoziupload kila siku, kila dakika, kila saa. Karibuni sana M6 Media, asanteni sana. Tujiandae kwa mambo 10 yajayo. Asante sana.